Tunaendelea kwa ajili ya mapishi, ungetuambia, ungependa kutuelezea historia yako kifupi. Kwani ulikuwa kwenye mziki wa, umesema ulikuwa kwenye mziki wa dini, Injili.
Yeah.
Yes. Imekuwaje ukawa hadi mwanamuziki wa Injili, ukawaje ukaenda kwenye ukawa content creator, ikawaje ukawa tattoo remover? Historia yako kwa ufupi.
Mi stori yangu kwa ufupi ni kwamba nilizaliwa Kilimanjaro, nikakulia Mbeya.
Mm. Mm.
Na nilivyomaliza shule nikaja Dar es Salaam kutafuta maisha.
Mm.
Na before mimi nilikuwa na kipaji cha uchoraji.
Mm.
Yeah, kwa hiyo nilivyokuja Dar kutafuta maisha nikakutana na baadhi ya marafiki, katika kujichanganya changanya nikajikuta na vipaji vingi.
Mm. Mm.
Before nilikuwa naimba pia, nilikuwa naimba Bongo Flava na hip hop, nikaja nikaacha, nikaingia rasmi kwenye kutengeneza.
Mm. Sababu zilikuwa nini za kuacha?
Sababu za kuacha mziki ni kwamba nilikuwa nafanya mziki nikiwa sina hela.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo nikaona kwamba napoteza muda, niache mziki kwanza nitafute maisha, kwa sababu mimi nategemewa pia na wazazi.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo maisha ya wanamuziki wenyewe wanayajua the way wanavyoishi na changamoto wanazopitia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaachana kwanza na masuala ya mziki, nikaanza kufanya kazi ili niweze kupata pesa ya kula na kuishi Dar.
Mm.
Ya, nikapambana, nikapambana, nashukuru Mungu mpaka sasa hivi nina uwezo wa kujihudumia mwenyewe, nina uwezo wa kununua hata chumvi, unaelewa?
Mm. Ndio.
Tofauti na zamani nilivyokuwa na matarajio yangu kuhusiana na mziki.
Mm.
Na nachoshukuru Mungu ni kwamba Mungu kuna majaribu ambayo alinipitisha na yeye mwenyewe akaja akanitoa salama, ndio yakafanya nione kabisa kwamba sasa natakiwa nimtumikie Mungu na hii sauti Mungu aliyonipa niweze kumuimbia Mungu.
Kwa mtu ambaye anataka kujifunza kupitia mambo ambayo umeyapitia wewe, angependa kujua ni kitu gani ambacho kimekusihi zaidi ukasema sasa hivi acha tu nitoke kwenye hii uimbaji wa Bongo Flava na rap niingie kwenye masuala ya Injili.
Kwa Aha. Mimi bwana nishai kulogwa.
Ah.
Nililogwa, nilivyorogwa nikaenda kwa mganga, nilivyoenda kwa mganga nikatibiwa nikapona, lakini nikaja nikarogwa tena.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilivyorogwa tena mara ya pili nikawa sina nauli ya kwenda kwa mganga.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa napitia maisha magumu sana, nikawa naumwa sana, ikabidi niende kanisani kuombewa.
Hapo kipindi hicho ulikuwa wapi?
Hapa hapa Dar
Na kwa mganga alikuwa ni wapi?
kwa mganga niliendaga Kenya.
Eh. Kenya? Ehe.
Ehe, sasa nikakosa nauli ya kwenda tena kwa mganga Kenya huko.
Mm.
Ikabidi sasa nikawa sina option nyingine. Na si Mungu tu alikuwa na kusudi lake na mimi kufanya nikose nauli ya kuelekea huko ili niweze kumkumbuka yeye.
Mm. Mm. Tunataka kujua ni nani alikuloga na sababu gani zilikuwepo mpaka ukalogwa.
Kuna mwanamke nilikuwa natoka naye.
Okay.
Huyo mwanamke tulivyokuja kuachana, kwa sababu alitumia gharama nyingi sana kunispoil.
Mm.
Kwa hiyo akaona kabisa kwamba hawezi akaniacha hivi hivi.
Mm. Alikuwa na uwezo kuliko wewe.
Ehe, alikuwa na uwezo. Kwa hiyo akaona hawezi kuniacha hivi hivi. Naye alikuwa bado ananipenda, kwa hiyo akaamua kunipiga juu juu. Mwanangu niliumwa sana yani. Kiasi cha kwamba nilikuwa siamini ushirikina before.
Mm.
Lakini kupitia kule kuumwa kule kanibidi niende kutibiwa kwa mtaalamu.
Mm. Mm.
Nilipotoka huko kwa mtaalamu nikapona vizuri tu, lakini sijakaa, sijamaliza miezi kadhaa nikarogwa tena.
Mm. Na huyo huyo au mwingine?
Huyo huyo.
Mm.
Sasa alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ananiweza, kwa sababu mtu anaye mpaka mtu anakuroga maana yake anakujua. Mtu hawezi akakuroga kama hakujui.
Mm.
Kwa sababu alikuwa na access ya vitu vyangu vingi, kwa alikuwa anajua, yani namna yote alikuwa ananijua.
Mm.
Kwa hiyo nilivyokosa nauli ya kuelekea sasa tena kwa mganga, ikabidi niende kwa Mwamposa.
Ah.
Nikaendaga kwa Mwamposa kusali kwa imani, nikaomba, nikamlilia Mungu kupitia magumu ninayoyapitia.
Mm. Mm. Mm.
Nikashukuru Mungu, Mungu akaniponya, Mungu akanivusha salama kwenye majaribu na maisha yangu yakafunguka. Yaani maisha yangu yalikuwa kama yamefungwa.
Mm.
Yeah, na ilifikia hadi stage maisha niliyokuwa naishi nikiangalia maisha yangu ya nyuma nasema da, siamini kama mimi ndio nilikuwa vile.
Ulikuwa vile.
Kwa hiyo ndio hicho kitu kikanifanya nianze kuimba mziki, na nilivyokuwa naimba mziki nimerekodi nyimbo nyingi za Bongo Flava, lakini nyimbo zote nilizorekodi hazitoki.
Naweza nikatumia gharama yote kufanya nyimbo ya Bongo Flava lakini haitoki.
Yaani haiendi, haisikilizwi kwa wingi.
Ikabidi no, naweza nikarekodi leo lakini wakati wa kuiachia nakuta tu nyimbo imepotea kwenye mazingira ya kutatanisha, mara director ameninyima video, unaelewa eh? Bila sababu yoyote.
Vizuizi vinakuwa vingi.
Vizuizi vinakuwa vingi.
Okay.
Kwa hiyo nikaona kwa nini nisimuimbie Mungu, unaelewa? Kwa hiyo nikaanza kumwimbia Mungu na nashukuru Mungu. Tokea nimeanza kumwimbia Mungu na kumtumikia Mungu, maisha yangu yananyoka kuliko vile ninavyodhani yani.
Na kwenye upande wa wewe kuachana na wewe msichana, labda wewe mwanamke, haukufikiria kwamba labda ni muhimu kwenda kumalizana naye, yani ile kiubinadamu tu kukaa chini kuongea kwamba tulikuwa na mahusiano sasa hivi ameisha, lakini tuendelee na maisha mengine, kwa sababu huku kurogana inakuwa inaturudisha kidogo nyuma kimaendeleo.
Sasa unajua wasichana wengi wanakuwaga wana hasira sana pale wanapoachwa na wapenzi wao. Yeah, yani msichana akikupenda alafu mwisho wa siku ukaja ukamwacha au mkaachana, kama bado anakupenda atakufanyia vitu vingi sana ili tu akuone auendelei.
Tunarudi jikoni kwa mara moja, tuambie sasa umekata nini na nini na nini, na tayari nishakuwashia jiko lako, tunaanza na kitu gani?
Okay. Hapa nimekata vitunguu, nimekata hoho, nimekata karoti, nimekata limao. Nimetengeneza nyama yangu hapa ya kuchanganyia kwenye pilipili kidogo pamoja na pilipili zangu hapo nimeziandaa. Yeah.
Okay. Sababu za wewe kuachana na mahusiano yako ambayo ulikuwa nayo, unaweka mafuta kiasi kidogo tu au una?
Haya yanatosha kidogo tu.
Okay. Tungependa kujua sababu ya wewe na yeye kuachana na ni kwa nini alikuwa na hasira juu yako. Ni wewe ulifanya kosa au ulifika mahala mkaona
Sababu ya mimi kuachana na huyo ex wangu ni kwamba alinichiti yeye pamoja na rafiki zangu wawili yani.
yaani alikuwa anatembea na marafiki zako wawili.
Yani ni mtu ambaye alikuwa kama ana pepo la ngono, yani aliziki, na alikuwa yeye ndio akienda kuchiti anatoa na hela, ndio kitu kilichokuwa kinaniumiza. Yani bora mtu anaenda anachiti alafu anapewa hela.
Anahudumia na kule.
Yani yeye anachiti alafu bado anawapa na hela. Sasa washikaji wanakuja kunivimbia mimi.
Alikuwa amekuzidi kifedha yani.
Alikuwa na hela. Sio hela nyingi.
Kiasi kiasi.
Hela kidogo tu.
Okay.
Sasa unajua hela kidogo tu. Sema ndio hivyo, ilikuwa katabia kake hapo. Sasa kwa mtu kama mimi inakuwa inaniumiza, bora akachiti kwa watu wengine ambao siwajui. Unajua mtu akikuchiti na mtu ambaye
Unajuana naye.
unamjua inakuwa maumivu zaidi. Kwa hiyo nikashindwa kuvumilia hayo maumivu.
Ukiwa unaweka kila step unatuambia unaweka nini?
Hapa naweka vitunguu, vitunguu maji. Unanielewa? Alinichiti, yani alinichiti hadi na mkali wenu. Alitembea hadi na mkali wenu, mkali wenu.
Mchekeshaji yule.
Mkali wenu rafiki yangu, kakaangu alitembea naye pia. Alafu kitu kilichokuja kuniumiza zaidi.
Ukiachana na umesema kwamba alikuwa na mahusiano na watu ambao wa karibu yako. Sawa, ni kweli ana makosa makubwa sana kuwa na mahusiano na watu. Je, hao marafiki zako ambao wana mahusiano na huyo mtu wako kama vile
Rafiki zangu.
kwa sababu hakuna mtu analazimishwa kwenye haya mambo.
Hamna, rafiki zangu siwezi nikawalaumu kwa sababu rafiki zangu na wenyewe walikuwa wana njaa.
Alikuwa anafanya kwa sababu ya hela.
Walikuwa wanafanya kwa sababu ya hela. Yaani kwamba ameona kwamba Oli ameokota dodo, basi na sisi tujichomeke hapo hapo tuweze kuishi. Kwa hiyo washikaji zangu walikuwa kwenye mambo ya kujitafuta na wenyewe.
Okay.
Unaelewa?
Changamoto za wewe kuwa na mahusiano na mtu aliyekuzidi kipato, ni changamoto gani ulizipata kwenye haya mahusiano yako?
Changamoto unazozipata ni kwamba anakuwa na uwezo wa kufanya vitu vingi kuliko wewe.
Mfano.
Akiamua kutoka sasa hivi usiku hauwezi ukamzuia.
Unakuwa hauna mamlaka kama.
Unakuwa hauna mamlaka. Ndio maana unashauriwa kwa mwanaume mwenye akili uoe mwanamke ambaye umemzidi kipato ili uweze kumcontrol. Mwanamke akikuzidi kipato anakuwa na power, kwa sababu unajua pesa inaleta nguvu. Kwa hiyo mwanamke akikuzidi kipato anakuwa na uwezo wa kukucontrol sana. Labda kuna baadhi ya watu wenye vipato lakini wanaheshimu wanaume zao, lakini ni wachache sana, ila asilimia nyingi hasa hawa wanawake ambao bado wapo kwenye generation yetu inakuwa ni ngumu. Hata wewe ukija kupata hela sidhani kama utakuwa unamtreat bwana wako kama.
Kwa nini?
Ndio maana wanawake wengi wa sasa hivi waga wanaheshimu hao wazee wenye hela.
Unakuta anakupenda kijana, kijana hauna hela, lakini kuna mtu anamheshimu, akimpigia simu hata saa 8 ya usiku, nipo hoteli fulani njoo. Mwanamke huyo anatoka, anakuambia bebi, natoka naenda kuonana na baba yangu, na huna cha kumfanya kwa sababu hauna hela. Ila ungekuwa una hela
Saa 8 usiku aenda kulala na babake. Na wewe unamruhusu?
sasa utafanyaje? Hauna hela.
No, sasa kwenye mahusiano unajua saa nyingine sio kuwa na hela tu, unajua eh? Kuchangia kama wewe mwanaume pia kuwa na maamuzi ni muhimu sana. Ukiwa mkimya, ukiwa mstaarabu, ukiwa hujui kusema kitu, ehe, unaweka.
Hapa naweka kitunguu saumu hapa.
Okay. Ukiwa huwezi kuongea kitu mwanamke akakusikiliza, inakuwa ni changamoto. Hata kama ukiwa una hela. Kuna wanaume wana hela, wanahudumia, lakini pia hawana say kwa wewe mwanamke. Kwa kwenye mahusiano ni ile kwamba unabidi uvae wanaume ndani ya mahusiano, uweze kuyacontrol mahusiano kwamba okay, sasa mimi ni mwanaume, nisikilize, tusikilizane, tuelewane kwamba usiku huu hapana, subiri kesho, hivyo au ngoja nikupeleke kama kuna shida, vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Ni sawa unavyosema, lakini tunarudi pale pale kwamba wanawake wengi ukiwa hauna hela ni ngumu sana kumcontrol. Yaani kwa namna yoyote ni ngumu kumcontrol. Hapa naweka karoti.
Okay. Tunarudi kwenye kwa sasa hivi sasa. Mahusiano yako ya sasa hivi.
Sasa hivi
Wewe una mahusiano?
nilipata mwanamke mwingine huyo bwana. Huyo nikaishi naye tukapendana, lakini alivyoona sina hela za kumhudumia, naye akaniacha akaenda kutafuta hela. Kwa sasa hivi nimebaki nipo nipo tu na force furaha kwa washikaji. Yani mimi washikaji, yani washikaji ndio